Karibu sana kwenye kipindi chetu cha WanawakeLive. Hiki ni kipindi bora cha wanawake Tanzania. Mimi naitwa Joyce Kiria, the Superwoman. Kwenye msimu huu tunaangalia swala zima la uwezeshaji wa wanawake kiuchumi pamoja na masuala mazima ya kupinga ukatili wa kijinsia kwenye jamii. Hivyo basi, kabla sijaenda mbali, naomba wewe mdau wangu nikupongeze kwanza kwa sababu huu mwongozo wiki iliyopita kwenye kipindi mliufuatilia vizuri sana. Tulikubaliana kwamba hiki kipindi hakiko live, kwa hiyo huna sababu ya kuharakisha kukimbilia kutupigia simu wakati kipindi kinaendelea. Subiri kwanza, chukua namba zetu za simu, alafu tulia, sikiliza maelekezo na kipindi tulichokuandalia, alafu kikiisha unaangalia unahitaji msaada gani, unahitaji ushauri gani, unahitaji mwongozo gani, ndio utupigie, either utupigie simu au tutumie message. Lakini mimi nakushauri utume message kwa sababu simu zinakuwa ni nyingi sana. Labda usubiri kidogo, baadaye baadaye sana ndio utupigie, lakini ukipiga wakati tu kipindi kimeisha, usishangae unaona namba iko busy, kwa sababu wapigaji wa simu ni wengi. Kwa hiyo unaweza ukatumia message na bado tukakujibu na tukakusaidia tatizo lako au kile chochote kile ambacho unahitaji. Kwa hiyo sasa kwenye kipindi chetu cha leo tuna summarize au tufanye mrejesho wa vipindi ambavyo tumefanya mpaka sasa. Kwanza kabisa tulisema tunaanza na vipindi vya uwezeshaji na tulimwalika waziri wetu Dr. Dorothy Gwajima, waziri wa wizara yetu ya wanawake, ambayo rais wetu Samia kwa kweli ametufanyia favor kabisa kuhakikisha kwamba sisi tunapata wizara ambayo sasa inaangalia masuala yote ya jinsia na uwezeshaji wa wanawake kwa upana wake. Sasa alivyokuja hapa, moja kati ya alizungumza mambo mengi sana, na nitaomba kama unataka kuyasikia vizuri kwa upana wake, nenda kwenye channel yetu ya YouTube ili uweze kusikiliza. Leo tunafanya tu mrejesho kwa ufupi. Kikubwa ambacho nataka kugusia ni swala zima la uwezeshaji, ambapo sasa alitufafanulia mtu ambaye ni champion wa masuala mazima ya uwezeshaji wa wanawake kiuchumi hapa Tanzania ni nani? Kama ulikuwa ufahamu, basi turejee kwa ufupi mazungumzo ambayo tulifanya na Dr. Dorothy Gwajima. Karibu.
Mheshimiwa Rais amekuja specifically, maanake lazima uchague kitu kimoja cha kukifanyia kazi. Yeye kama mpambanaji wa haki zenye usawa wa kijinsia toka zamani kwenye fikra zake, amepata sasa fursa ya kusema mimi nachagua eneo la uwezeshaji wa kiuchumi kwa wanawake kama mojawapo ya malengo yatokanayo na reviews za Beijing. Sawa. Sasa anawawezeshaje? Alivyoingia tu akasema lile eneo mimi ndio kinara katika nchi yangu, nataka niwawezeshe. Utakumbuka aliagiza kwanza lilizinduliwe jukwaa la uwezeshaji wanawake, linaitwa Gender Equality Forum, jukwaa la kizazi chenye usawa, lakini mada yake inabeba uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Jukwaa likazinduliwa, akateua kamati ya kitaifa ya ushauri kuhusu masuala hayo ya kizazi chenye usawa, ambapo mwenyekiti wake ni Angela Kairuki. Wanafanya sasa ile kazi, imefikia hatua za mwishoni kuja na andiko la ushauri ambalo tutalikabidhi sasa kwa rais kwamba ili tuwawezeshe hawa wanawake lazima kutokee hiki hiki, miundo yake iwe hivi na hivi na area zake ziwe ni hivi. Pale ndio fundraising zitaanza. Lakini sasa achilie hiyo mbali, kuna mikopo ya wanawake 10% itokanayo na mapato ya halmashauri, ambapo wanapewa wanawake, vijana na walemavu. Walemavu 2%, wanawake 4% na vijana 4%. Hii ni machinery ilikuwepo chini ya marekebisho ya sheria ya fedha ya serikali za mitaa. Kwa hiyo kadri serikali za mitaa kwenye halmashauri wanapokusanya 10% wanaipeleka huko na wanafuatilia wao, na sisi tunashughulika na sera. Kwa hiyo hata mimi ni mfuatiliaji kuona kama sera inatekelezwa. Kwa hiyo wale ambao wanafanya mchezo mchezo na hizi fedha tutakutana nao tu muda sio mrefu. Lengo ni ile machinery ifanye kazi, wakati nyingine rais anaitengeneza. Lakini kuna machinery nyingine ipo inayowawezesha wanawake. Hii ni benki ya Posta ambayo nayo pale kuna mikopo, ambapo mkopo huu na wenyewe ni wanawake watano wanaungana mpaka 10. Wakishafanya vizuri, yule aliye graduate vizuri anaweza akarudi akapewa yeye kama yeye. Hii naye tutapata kipindi cha kwenda kuuliza na kueleza kwa uzuri ili wananchi wafahamu. Lakini sasa tunazo taasisi zisizo za kiserikali ambazo na zenyewe katika maeneo yao mbalimbali wanawawezesha wanawake kiuchumi.
Yote haya huwezi kuyaeleza hapo ukamaliza. Nini wanatakiwa wanawake wafahamu? Mheshimiwa Rais amekuwa kinara wa kuwapambania wanawake hata tangu akiwa makamu wa rais. Aliagiza majukwaa ya uwezeshaji wanawake yaundwe kuanzia kata, halmashauri, mikoa mpaka taifa. Hili eneo limeshafanyiwa kazi vizuri, mikoa yote kasoro wa Ruvuma ndo wanamalizia jukwaa likamilike. Kule kwenye halmashauri tayari, kwenye kata tayari. Sasa tunataka kuunda jukwaa la taifa. Ukienda mfano mkoa wa Pwani wamefanya vizuri sana. Wenyewe wameshatangulia mbele, majukwaa yameundwa, wameyasajili na sasa wanawaza kuzindua kiwanda. Umenielewa? Yamesogea. Sasa kuna wengine kule bado wanalala usingizi usingizi. Ndio maana kuyapa push yasimame, rais akasema chukueni kabisa na wizara hiyo hapo msimamishe. Kwa hiyo tunaangalia hilo jukwaa la kitaifa litengenezwe, liundwe, litakuja kukutana sasa na hii Gender Equality Forum, proposal yake itakuwa ishawasilishwa ili kila mwanamke akae kwenye siti aenee asubiri mkao wa kula ulioboreshwa. Unaona eh? Huu ndio mwelekeo.
Kwa kweli mambo ni mazuri.
Kwa hiyo nyinyi mnatusaidia kufikisha hizi habari, muwaambie wanawake, kama we ni mwanamke popote kule uliko, jiulize, unajua jukwaa? Umehudhuria? Wewe ni memba? Kwani wewe uko wapi?
Hapo sasa wanaume mpo.
Utamuwe.
Bila shaka tumemsikia vizuri waziri wetu Dr. Dorothy Gwajima akituambia namna ambavyo rais wetu Samia Suluhu Hassan ambavyo amekuwa yeye ndio kinara wa masuala mazima ya uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, hasa akiwa makamu wa rais na mpaka sasa akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio yuko katika nafasi nzuri zaidi ya kuhakikisha kwamba anawezesha wanawake kiuchumi. Anafanyaje? Umesikia namna ambavyo anatengeneza mazingira. Tayari tunaona kuna hilo jukwaa la uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, lakini pia kuna hiyo platform ambayo imewekwa ya jukwaa la kizazi chenye usawa, lakini vile vile mifuko ile ya uwezeshaji wa wanawake kiuchumi inaendelea. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kwa namna gani serikali hii ya awamu ya sita hasa ya rais wetu Samia Suluhu Hassan inataka kuhakikisha kwamba inaacha alama kubwa sana katika uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Jambo kubwa ambalo nataka kukusisitiza wewe mwanamke ni kwamba hakikisha unafuatilia hizi fursa, usiishie tu kuziangalia kwenye TV. Kwa mfano hapa nipo, nisingependa wewe uone kama ni kipindi tu cha TV. Chukua haya masuala yafanyie kazi, yaweze na wewe kukunufaisha. Sasa baada ya kufungua kipindi chetu na Dr. Dorothy Gwajima na kutueleza mambo mengi mazuri ya uwezeshaji, lakini tukaenda mbali zaidi kumwalika studio ambaye ni katibu wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Tanzania, Bibi Beng'i Issa. Alikuja hapa na yeye akatueleza mambo mengi sana ya uwezeshaji. Hapa tunafanya tu mrejesho kwa ufupi sana, lakini ningependa haya mazungumzo yake yana tija sana na faida kwako. Yako kwenye mtandao wetu wa YouTube. Fanya juu chini, nenda kule, angalia, sikiliza kwa makini, alafu utajua nini cha kufanya ili na wewe usiachwe nyuma kwenye hizi fursa. Hivyo basi kwa sasa tunaenda kumsikia Beng'i Issa akitueleza mifuko au programu ambazo ni rafiki katika uwezeshaji. Wanasema mifuko ni mingi sana, lakini ipi rafiki ambayo imeweza kuwafikia wananchi wengi na hususan wanawake? Karibu tuweze kumsikiliza.
Mifuko ya uwezeshaji ni mingi, na katika mifuko ya uwezeshaji si yote ambayo yenye tija, na ndio maana serikali imesema kwamba sasa hivi tuangalie, tuifanyie assessment na mengine ifungwe, mengine iunganishwe na mengine. Mifuko ambayo inasaidia sana wananchi kwa wingi ni mifuko ambayo iko ni program ya uwezeshaji wa mikopo ya halmashauri. Tunaita program kwa sababu sio mfuko, ni kila halmashauri inatenga fedha zake ambazo inakusanya. Programu ile inafikia wananchi wengi sana, na hata ukitembea mjini ukasema upiki sample ya haraka haraka, lazima utakutana na mtu ambaye amepata mkopo wa halmashauri. Kwa hiyo mimi naona kwamba hiyo ni program nzuri, na watu wananchi wetu lazima waelewe kwamba mikopo inayotolewa kwenye halmashauri ambayo imelenga wanawake, vijana na wenye ulemavu ni mikopo ambayo inafikia watu wengi na ni mikopo rahisi kwa sababu yenyewe haina riba kabisa. Hii mifuko mingine yote ambayo tunaiongelea ina riba, angalau inaweza kuwa na riba ya 7%, 10%, lakini mikopo ambayo inatolewa kwenye halmashauri ni 0% interest. Kwa hiyo ina maana mtu akienda kukopa pale atarudisha ile pesa kama alivyoikopa. Lakini masharti ambayo yanatakiwa ili uweze kupata ile mikopo ya halmashauri ni kwamba lazima uwe kwenye kikundi. Kikundi chako kiwe kimesajiliwa na halmashauri, Kinaweza kuwa kikundi cha uzalishaji, kinaweza kuwa kikundi cha kuweka akiba kama cha vikoba na kadhalika. Lakini unatakiwa uwe umesajiliwa kwenye halmashauri na uwe na shughuli ya kiuchumi, uwe na shughuli ambayo inakuingizia fedha, kwa sababu ile mikopo wanapokupa wanategemea kwamba urejeshe ili na mtu mwingine naye aweze kukopa.
Hii ni WanawakeLive. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman, na leo katika kipindi hiki cha WanawakeLive tunakupa mrejesho wa vipindi ambavyo tumevifanya kuhusiana na swala zima la uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, kwa lengo la kuendelea kukusisitiza wewe mwanamke usibaki nyuma. Hakikisha na wewe unakuwepo katika hizi fursa ambazo zipo kwa ajili ya kuweza kukuinua wewe kiuchumi. Sasa umemsikia vizuri Bi Beng'i Issa ambaye ni katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji akizungumzia hii program rafiki kabisa ambayo ni ya mikopo inayotolewa na halmashauri zetu. Amesema hiyo ndio rafiki, lakini pia amesisitiza utaratibu wa kuweza kupata hii mikopo. Na hapo mimi ndio napotaka niwasisitize wanawake. Nilichogundua na kujifunza kwa wanawake wenzangu wengi ni kwamba tunataka sana mambo ya shortcut. Yaani hatutaki kuelezwa mambo mengi. Wewe ukishatoka huko umekurupuka, kwanza hata huko kwenye kikundi, unataka tu uende kwenye kata pale, ufike mama maendeleo au afisa maendeleo akwambie hela hizi hapa, akupe uende ukafanye mambo yako. Mambo hayaendi hivyo. Kama umemsikia vizuri mama yetu Beng'i Issa amesisitiza kwamba anayetoa mkopo anataka arudishe pesa zake. Kwa hiyo wale wengi ambao bado hamjapata, mjitafakari. Je, mko kwenye njia sahihi? Kama ulivyosikia, kwanza lazima uwe kwenye kikundi. Pili, lazima kikundi chenu kiwe na biashara. Tatu, lazima kwenye biashara iwe ina mpango biashara, business plan ipo na vitu vingine ambavyo vinahitajika. Jamani, hivyo vitu lazima, kama tunataka kunufaika na tunataka kupiga hatua, lazima tuvifanyie kazi. Na hicho ndicho ambacho mimi nakiona kama changamoto. Wengi wanapiga simu, napataje huu mkopo? Kwanza unagundua huyu mtu hayuko kwenye kikundi na anataka mkopo ndani ya siku moja siku mbili. Hayo mambo ndugu zangu hayapo. Kwa hiyo tuzingatie yale ambayo tunaendelea kuyafundishwa na kuelezwa, na ndio maana hiki kipindi tumesema leo tunafanya mrejesho. Ndio maana ya mrejesho wa hiki kipindi, kukusisitiza, sio tu kupiga simu na kusema na mimi nahitaji huo mkopo. Una vigezo? Au wengine wametupigia simu, jamani, si tuliomba muda mrefu sana, kuna wengine wamekuja nyuma yetu wameshapata. Wao wana vigezo, wana vikundi, wana andiko la biashara, wana biashara. Nyie mna nini? Au mmeungana tu mnataka kukimbia mkachukue hela ambazo hamtaweza kurudisha? Haya, hiyo ni changamoto nawaachia. Kwa sasa tunaenda break fupi, tukirejea tutaendelea na mrejesho wa kipindi hiki, lakini kwa lengo la kukusaidia wewe uweze kunufaika na hii mikopo yetu ya serikali ambayo haina riba. Tunarejea.
Naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Sisi kama taasisi ya haki za wanawake na WanawakeLive tuna lengo la kuona tunapandisha hadhi ya wafanyakazi wa majumbani na sekta nzima ya ajira ya kazi za nyumbani. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji wafanyakazi au wafanyakazi ambao wanahitaji ajira, Wadada Center ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukapata wafanyakazi ambao ni wa uhakika na wadada wanaweza kupata ajira ya uhakika. Tunawakaribisheni sana kwa ajili ya kuweza kupata wafanyakazi wa majumbani au ajira ya kazi za nyumbani, lakini kwa ujumla wake kupandisha hadhi, ziwe ni kazi zenye staha na ni kazi ambazo wewe dada ambaye uko nyumbani una ajira, una kazi, mwanamke yeyote hata kama umri wako umesogea, lakini huna kazi, huna mtaji, huna biashara, sehemu ya kuanzia maisha ni kufanya kazi ya nyumbani.
Karibu, tunaendelea na kipindi chetu cha WanawakeLive. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman, na tuko katika msimu wa kipindi cha WanawakeLive cha kuhakikisha kwamba wanawake wanajiwezesha kiuchumi na wanatumia fursa zilizopo ambazo zimewekwa na serikali yetu katika kuhakikisha kwamba zinawapa hatua. Na hizo si nyingine, tumeangalia mikopo, hasa ule mkopo wa halmashauri ambao umeambiwa ndio rafiki zaidi katika kundi kubwa la wanawake. Ukiwakuta lazima kuna baadhi kadhaa ambao wameshapata mikopo hii. Kwa hiyo tunaendelea sasa. Sasa hivi tulipata wasaa wa kwenda kwenye kata ya Vingunguti ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Omar Kumbilamoto. Huyu pia ni meya wa jiji la Dar es Salaam. Lengo la kwenda kutembelea, kwanza kuona vikundi ambavyo kweli wamewezeshwa na kusikia Wao waliwezaje na wamefikia wapi? Lakini pia Mheshimiwa Rais amekuwa akisema madiwani baadhi wanatumia mikopo hii ya halmashauri kisiasa. Kwa hiyo katika kufuatilia kwenda kuzungumza na diwani Omar Kumbilamoto na kwenda kwenye kata yake, tulizungumza naye mengi kuona kwamba wanahakikishaje kwamba hii mikopo inawafikia walengwa na kwamba haitumiki kisiasa.
Ni kweli halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tunatoa mikopo ya 10% kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwamba kila halmashauri itoe 10%, bi maana 4% kwa vijana, 4% kina mama na 2% kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo na sisi hadi hivi sasa tumeshatoa zaidi ya bilioni 20 kwa ajili ya vikundi mbalimbali vya wajasiriamali.
Bilioni.
Bilioni 20 ambazo zimekwenda kwa wananchi.
Nyinyi kama viongozi mnahakikisha vipi kwamba ile ndoto ya Rais Samia ya kuwezesha wanawake kiuchumi inafikiwa? Ndiyo tumeona baadhi ya vikundi mmevipa, lakini najua kuna vikundi vingi bado havijapata. Mnafanyaje
Asante. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni kwamba tutoe ile 10% kwa makundi husika, na umesema hapa kuna vikundi ambavyo havijapata. Sisi tuna bahati mbaya au nzuri ni kwamba tuna maombi mengi sana kuliko ni uwezo wa bajeti yetu ambao tunapangiwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu.
hapo sasa?
Na ile mikopo kama unavyojua haina riba. Ukipewa 500,000 unarudisha 500,000, ukipewa 100,000 unarudisha 100,000, milioni 5 unarudisha milioni 5.
Kama ilivyo?
Sasa wananchi wengi sasa wanayakimbia mabenki, wanakuja kwenye hizi halmashauri, maana wanatengeneza vikundi vyao vya watu watano watano, na inabidi wape. Kwa hiyo unakuta mlolongo wa watu kutaka kupewa hiyo mikopo umekuwa ni mkubwa sana. Kwa tunachowaambia ni kwamba wawe na subira, wale ambao waliotangulia ndio tunaweza tukawapa ile mikopo. Lakini vile vile tunaangalia vile vikundi ambavyo vina nidhamu ya kurudisha fedha, kwa sababu vipo vikundi unavipa fedha lakini wenyewe uwezo wa kurudisha hawana, alafu wanahitaji tena mkopo mwingine, wale hatudili nao.
Hawana.
Lakini kuna vikundi ambavyo vinamaliza alafu vinahitaji kuchukua. Kwa mfano kuna walemavu ambao wanatengeneza hizi baskeli za walemavu, lakini vile vile wanatengeneza wheelchair. Mwanzo tuliwapa milioni 40 na wakarudisha kwa wakati. Hivi ninavyozungumza na wewe tumewapa milioni 200.
Watu wenye ulemavu walianza milioni 40 wakarejesha vizuri, mmewapa milioni 200.
Watu wenye ulemavu walianza milioni 40 wakarejesha, tumewapa milioni 200.
Wow.
Ya, lakini lengo lao kwa kiwanda ambacho walichokuwa nacho ni kile cha Sido kile, ni kwamba wakishamaliza huu waje wapate milioni 400. Kuna milioni 200 afu tunawapa milioni 400.
Baada ya milioni 200, milioni 400.
Yeah.
Umetoka kumsikia meya wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Omar Kumbilamoto ambaye pia ni diwani wa kata ya Vingunguti. Amezungumzia mambo machache kwa leo, lakini ukitaka kwenda kuona mazungumzo mengi marefu ambayo tulizungumza naye yenye tija kuhusiana na fursa hizi za uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, hususan kundi la wanawake na vijana, unaweza kutembelea ukurasa wetu wa YouTube, una subscribe pale WanawakeLive TV ili uweze kuona. Kwa leo tunachokifanya ni mrejesho kwa ajili ya kuendelea kukusisitiza na kukusaidia wewe mwanamke ambaye unatazama kipindi chetu ili uweze kunufaika na hizi fursa. Sasa kabla hatujamalizana na hili swala zima la uwezeshaji, basi nikupeleke moja kwa moja kwenye vikundi ambavyo tulivitembelea vya kata ya Vingunguti, ambapo na sisi tulikuwa na shauku ya kujua sasa hii mikopo ambayo tunaambiwa vikundi vinapata kwa ajili ya kuweza kuwasaidia, na ni mikopo ambayo haina riba. Kwanza kweli hivyo vikundi vipo, tunataka kuvisikia, lakini vyenyewe vinazungumziaje mikopo hii?
Napenda kuishukuru serikali yetu ya Mama Samia kwa kutuwezesha na kutuamini sisi vijana. Tulikuwa tuna biashara kubwa sana tunavyotuona ujanja, wizi.
Watoto wangu walikuwa bado wako chini, alikuwa mmoja feli kabisa kuingia shule, lakini nashukuru mpaka amemaliza degree.
Tunashukuru na mkopo umetusaidia. Nilikuwa na kiwanja nimeanza kujenga.
Wow.
Naitwa Joyce Kiria, the Superwoman. Sisi kama taasisi ya haki za wanawake na WanawakeLive tuna lengo la kuona tunapandisha hadhi ya wafanyakazi wa majumbani na sekta nzima ya ajira ya kazi za nyumbani. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji wafanyakazi au wafanyakazi ambao wanahitaji ajira, Wadada Center ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukapata wafanyakazi ambao ni wa uhakika na wadada wanaweza kupata ajira ya uhakika. Tunawakaribisheni sana kwa ajili ya kuweza kupata wafanyakazi wa majumbani au ajira ya kazi za nyumbani, lakini kwa ujumla wake kupandisha hadhi, ziwe ni kazi zenye staha na ni kazi ambazo wewe dada ambaye uko nyumbani una ajira, una kazi, mwanamke yeyote hata kama umri wako umesogea, lakini huna kazi, huna mtaji, huna biashara, sehemu ya kuanzia maisha ni kufanya kazi ya nyumbani.
Hii ni WanawakeLive, bado tunaendelea kuwa pamoja kwenye kipindi hiki ambacho ni kipindi cha uwezeshaji wa wanawake kiuchumi pamoja na kupinga masuala ya ukatili wa kijinsia. Sasa tuna kundi moja la wanawake ambalo hatuliachi nyuma, kundi la wanawake wanaofanya kazi za majumbani. Tunayo programu maalum kwa ajili ya uwezeshaji, kuwawezesha wanawake na pia kuwasaidia kupaza sauti na kupinga ukatili. Nadhani wengi tunafahamu kundi la wafanyakazi wa nyumbani ni kundi lililobaki nyuma, lililosahaulika, lililodharaulika. Lakini sisi kama WanawakeLive na Haki za Wanawake tuko hapa kupaza sauti, tuko hapa kuwasemea, tuko hapa kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani na hadhi ya kundi hili katika jamii. Hivyo basi kwenye shirika letu tuna huo mradi ambao unaitwa ni Wadada Center. Wadada Center kazi yake kubwa namba moja ni kuhakikisha kwamba wale wanawake wote ambao hawana uwezo wa kiuchumi, wako tu huko majumbani mitaani, lakini wana nguvu, wanaweza kufanya kazi, wanaingia moja kwa moja kwenye ajira za kazi za nyumbani. Mimi binafsi nasema kazi ya nyumbani ni kazi kama kazi nyingine, kwa sababu hapo ndipo nilipoanzia na imenipa hatua, na leo niko hapa kama Joyce Kiria Superwoman, na wala sioni aibu wala sipepesi macho kusema kwamba nilikuwa mfanyakazi wa nyumbani. Kwa hiyo na wa encourage wasichana wengine, wanawake wengine. Najua tuna changamoto nyingi sisi kama wanawake kwenye jamii. Sasa usione haya, wewe nenda kafanye kazi ya nyumbani. Na sisi pia hii platform tunayo hapa, kama unavyoona tunapokea wadada kutoka sehemu zote za Tanzania. Popote pale ulipo, kama ukifanikiwa kufika kwenye senta yetu, sisi tutakupokea, tutakuhudumia, utakula, utalala na bure kabisa, na utapata mafunzo ambayo yanahusu kazi za nyumbani. Hiyo ndio Wadada Center. Unapata mafunzo bure ya kazi za nyumbani, lakini pia utakula, utalala hapa kwenye hii senta yetu ya Wadada Center, na baada ya hapo tutakuunganisha na ajira ya kazi za nyumbani kwa mshahara ambao unaanzia shilingi 100,000 mpaka 300,000 na 350,000. 100,000 ni wale ambao kwa namna moja au nyingine mna uzoefu tu wa kazi za nyumbani, lakini kishaanza 150,000, 200,000 na kuendelea, waajiri wengi wanataka wadada ambao wamefika kwenye level fulani ya elimu. Aidha umesomea hotel management, ajira hakuna. Masuala ya COVID yalivyoingia, mahoteli mengi yamefungwa. Haya, unakaa nyumbani na kipaji chako ili iweje? Kama kuna mtu anaweza kukulipa shilingi 200,000, 300,000, nenda kafanye kazi, kusanya mtaji wako, uendelee na maisha. Ukishapata pesa hakuna atakayejua hiyo ulifanya kazi ya nyumbani ndio ukaipata. Upo? Habari ndio hiyo. Kwa hiyo huo ndio mradi wetu ambao sisi tunajitahidi kuwasaidieni bure kabisa wale wanawake wote au wadada ambao wanahitaji kazi za nyumbani. Karibuni sana. Namba zetu za simu mmeziona, tunawapa mafunzo ya kazi za nyumbani bure, tunawapokea kwenye senta yetu bure, tunawasaidia. Kwa kifupi ni mradi ambao unawasaidia wale wanawake ambao wanataka kwenda kufanya kazi za nyumbani.
Ukiweka malengo, huu mshahara wako wa 100,000, siku hizi mmepata hata watu wa kuwatetea, mnapata 100,000. Mimi mshahara nilikuwa nalipwa 5,000, lakini nilipambana. Mshahara wa 100,000 unaweza kabisa, kwa sababu uzuri wa kazi ya nyumbani, unakula kazini, unalala kazini, sawa. Na ukiumwa kuna mabosi wana utu. Hata hizi bima za afya unaweza kupata bosi akakukatia bima ya afya.
Nimekuwa mjasiri, nitaifanya kama kazi zingine zozote.
Mimi nashukuru sana dada Joyce kwa kutupambania sisi wasichana wanawake ambao tuko nyumbani hatuna kazi za kufanya.
Kazi yoyote, ukiweka malengo utafanikiwa.
Jamani, nina imani kipindi chetu cha leo mpaka hapo umeweza kupata kitu na uhakika huo. Kwa hiyo ninachokuomba sasa ndio wakati wa mawasiliano. Kama nilivyokuambia, umechukua namba yetu ya simu, tutumie message kama unaona line iko busy sana, Au unaweza ukatupigia baadaye baadaye kidogo, ukiona iko busy unaweza ukatupigia baadaye. Lakini pia tuko kwenye mitandao ya kijamii. Muda ni mfupi wa kipindi, lakini tuna programu nyingi tofauti tofauti. Jaribu kututembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tuko kwenye Instagram, tupo kwenye Facebook, tuko Twitter, lakini tuko kwenye YouTube pia. Na jina letu tunalotumia ni WanawakeLive TV. Karibu. Unaweza ukaona fursa zingine ambazo hujaziona hapa. Na kwa wale ambao wanaulizia fursa ya ajira tofauti na kazi za nyumbani, tuna mradi mwingine unaitwa Piga Kazi kwa ajili ya kusaidia vijana wapate ajira. Kwa hiyo ukija kwenye mitandao yetu utapata kuona programu nyingi zaidi ambazo na sisi tunajitahidi kufanya vitu vya kiubunifu, alimradi tuweze kupambana na changamoto ya ajira. Kila siku serikali yetu kupitia hata rais wetu anasema tuwe wabunifu vijana. Kwa hiyo tuna miradi ambayo tumebuni kwa ajili ya kuwasaidieni. Tembelea mitandao yetu ili uweze kuona na kunufaika. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Usikose kipindi chetu wiki ijayo, hapa hapa ndani ya TBC1, kipindi ambacho tunasema ni WanawakeLive, kipindi bora cha wanawake Tanzania. Thank you. Mwah.